Deni la taifa. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 60.9. Kati ya kiasi hicho deni la nje ni trilioni 43.7 na deni la ndani ni shilingi trilioni 17.3.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa deni la serikali hadi Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 69.44 ikilinganishwa na shilingi trilioni 60.72 kipindi kama hicho kwa mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 14. Katika kiasi hicho deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 47.07 na deni la ndani lilikuwa shilingi trilioni 22.37.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa deni la taifa hadi kufikia Aprili 2023 deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 79,100.19, sawa na ongezeko la asilimia 13 ikilinganishwa na shilingi bilioni 69,440.01 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kiasi cha deni la nje ni shilingi bilioni 51,162.60 na deni la ndani ni shilingi bilioni 27,937.59. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa deni la serikali. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 deni la serikali lilifikia takriban bilioni 90,091. Kati ya kiasi hicho deni la nje ni shilingi bilioni 60,000 na deni la ndani ni takriban bilioni 30,000. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uhimilivu wa deni la serikali hadi Aprili 2025 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 107.70 na kati ya kiasi hicho deni la nje lilikuwa ni shilingi trilioni 72.94 na deni la shilingi trilioni 3.30.76 na tathmini ya uhimilivu wa deni uliofanyika kwa mwaka 2024 ulionyesha kuwa deni letu bado ni himilivu ikiwa ni kipindi cha muda mfupi, muda wa kati pamoja na muda mrefu.